Kuna kanisa zinaitangwa mega churches tatu. Hizo kanisa viongozi wao wote watatu wanaandamwa na roho ya mauti, na ni zile zinaitwa mega, ni watu ambao wanatambulikana kwa taifa letu. Mbili zake waombezi wameomba wakafunga, wakaomba wachungaji wao wasiondoke duniani, lakini Bwana anasema ni wakati wa mavuno kwake, atawavuna. Na iko wakati Elisha na Elisha alikuwa anaondoka ndiye amwachie mwenzake pasia. Wana wa manabii ikawa wanaulizwa, je, unajua bwanako anaenda kuondoka? Wakasema ndio tunajua. Mumeomba, mmefanya vizuri sana waombezi kwa kuombea wachungaji wenu, lakini Bwana anasema atawachukua. Atawachukua. Ni zile mega churches tatu, na si kwamba hapo itakuwa ni kazi ya shetani. Hata mimi siku moja nitaondoka wakati wake ukifika. Hata wewe utaondoka mtazamaji wangu wakati wa Bwana ukifika. Na hata wewe mshirika wangu wakati wa Mungu ukifika, tutaondoka. Kitu tunakataa ni premature death.
Yesu.
Lakini hiyo miti niliona iking'olewa kabisa na mizizi, na Mungu atasimamisha hizo huduma bado kama mtajiweka kwa utakatifu.
Amen. Amen.
Msipiganie viti vya yule atakayechukua hiyo nafasi. Sikuona mahali Elisha na Elijah walipigania kuchukua ile nafasi.
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Tunaombea watumishi wa Mungu.
Ndio Yesu.
Tamanio letu kama watumishi ama wachungaji ama washirika ni waishi miaka mingi, tuwaone, watuhudumie bado, lakini zaidi ya yote mapenzi yako yakatimie.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Ila tunakataa roho zote za premature death zisifanye kazi.
In Jesus name.
Hata kwa taifa letu vifo vimekuwa vingi, tunavikataa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu.
Okoa ili taifa linusuru, tusiishi katika majonzi na kusika na kilio.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Oh Yesu.
Tunakataa hiyo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu.
In Jesus.